Alaikum.
Waalaikum salam. Karibu.
Safi. Nahitaji chips nusu. Tena utetie nyingi humo. Si unajua tena kuna mama mtu ndani huko.
Ah, usijali kaka. Usijali.
Kajificha.
Kila kitu hapo.
Ah, wewe kila kitu. Tena hayo tia sababu wanapenda penda sana hayo watu wa kike.
Tosha.
Pilipili usijatia maana hakuna utamu unaowasha na wenyewe vijana nasema.
Hamna noma hapo, usijali.
Ah, sawa.
Vipi bosi? Bosi kuelewi?
Pole sana. Hiyo elfu itakusaidia.
Vipi bosi? Bosi kuelewi?
Unajua
Subiri kwanza. Hela unayo huna? Sasa najua kadisha kupimia pesa, mimi nataka hela. Msogea kwanza, alete simu.
bro.
Ah, wewe nenda kashike pesa, ukija nakupa simu yako.
Ah.
Sasa chips shaziunga mimi hizi vipi? Namuuzia nani sasa mimi? Sasa mtu kama hataki pilipili yeye anataka ukali. Wewe nenda kachukue pesa, ukija mimi nakupa chips zako. Wewe nenda, mimi simu naikamata hiyo.
Sawa. Nisikize kwa makini. Kama unanichezea mchezo, basi hizo fikra futa kabisa. Umenisikia? Na nilikwambia mwanzo, hakuna mtu yoyote aliyekuona humu ndani ulivyoingia. Ukanijibu vipi?
Kwani nimefanya nini? Mbona unapenda kunilaumu sana?
Nisikize kwa makini. Huko nilikotoka, nimekutana na bwana wako Msudani. Jibu lake moja kwa moja, nataka kuja hapa ghetto. Kuja kufanya nini? Au mnanichezea mchezo nyinyi?
Hamna mchezo ambao unachezwa. Huyo Msudani kama kataka kuja humu ndani, wewe si ni rafiki yake? Naamini alitaka kuja kupumzika tu na rafiki yake. Hamna kitu ambacho chochote anaelewa.
Kwa hiyo unataka kunithibitishia hakuna mtu yoyote aliyoniona, aliyekuona unaingia humu ndani?
Hamna mtu ambaye ameniona. Si unakumbuka?
Surprise.
Wow. Kwa hiyo ulikuwa unaniatia niatia nini? Maana nimefika tu na wewe umefika.
Nilitaka kukufanyia surprise. Kwa hiyo nilipokuona pale nikasema ninyatie nyatie ili usinione.
Ah, sawa. Ila hawajakuona wambea mbea kwa sababu unajua tena mitaa yetu hawaishi wambea. Wakiona tu ni chokodo.
Hamna mtu ambaye ameniona.
Na jamaa yako vipi naye?
Ah, nilimwacha kaelekea kazini. Kwa hiyo nina uhakika hakuniona.
Yes, hiyo ndio sifa ya mwanamke sasa. Ukiambiwa mwanamke kamili atoke nje au atoke mbele, wewe toka. Tena ujipambe ndio mimi ndo mwanamke. Wewe ni he.
Sawa, hamna shida.
Ah, basi karibu ndani.
Ah, sawa.
Yaani mwaka huu wa wanawake watanimaliza kichwa na miguu. Yaani watanikondesha mwaka huu. Mimi nitavuruga tu.
Ni sawa. Lakini sasa nisikilize. Unajua kipindi nakuja humu nyumbani nilikuwa nataka kushuhudia chakula. Lakini sasa nilikutana na dogo hapo amenipora kila kitu.
Umeporwa?
Ramani yote kaivuruga. Nimeenda kwenye banda la chips pale. Najisachi mwanangu, naonekana sina pesa. Yaani aibu kanizalilisha. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, simu yangu imekamatwa na sijui nifanye nini.
Sasa kipi kimekuchanganya sasa?
Sasa wewe unafikiri mimi ningefanyaje? Wakati simu yangu imezuiliwa, mfukoni sina hata shilingi 100.
Maana naona unatoka huku na mahasira yako, unakuja kunimalizia mimi huku bila sababu. Wewe ulikuwa uje tuzungumze kiustaarabu, kama umekerwa, kama umechukizwa na jambo, ungenielewesha kiustaarabu tu.
Hivi unafikiri mambo alionikuta mimi huko nitatumia busara kweli? Kama si kiasira tu. Yaani mimi nimekuja hapa ni wake tu. Yaani nimevurugwa mpaka tena yani.
Sasa hayo mai ni mambo ya kuzungumza tu, sio mambo ya kuja kufukiana humu ndani. Jifunze kuwa na busara basi. Kama ni suala la pesa, tufanye yameisha. Na surprise yako nimekuwekea
Surprise gani?
kizuri na utapenda. Cool down. Njoo uone.
Unajua nyinyi wanawake kwenye kupanga panga watu nyinyi. Hebu nionyeshe hiyo surprise.
Mwamala umesoma
Hapa kweli. Hebu subiri kwanza. Maana hizi hasira pia zitapungua. Sasa kwenye masuala ya pesa sasa hayo. Yaani hapo hasira zote zimeisha. Yaani acha ningekomboa ile simu yangu na wewe upate chochote kitu.
na ninavyokujua wewe, ukitajua hela tu hasira zote zimeisha.
Yaani ukinitajia pesa tu mie tiki yani.
Basi sawa, shika nenda katoe, masuala mengine utamalizia.
Sawa, hamna noma. Basi mimi acha niwahi. Nakuja sasa hivi. Dakika 0 nafika.
Bye sawa.
Bye.
Bye. Yaani muda mwingine huyu ananichanganya sana. Najikaza tu, yaani najikaza kweli. Lakini inaniuma. Mtu anakuja kabisa na kufokea. Umefanya nini? Yaani hujamfanya kitu, anafoka. Ah, wanaume bwana. Punguzeni dharau. Ah. Sawa.
Yaani we kakaangu, nasubiri ujichanganye tu kidogo, ujiacheache tu kidogo, hiyo furaha yako uliokuwa nayo, na lazima na mimi nitakuwa nayo hiyo furaha, maana yule kaka imetokea sana kumpenda, anaonekana handsome na ule udevu, yani ananimaliza. Lazima nitimize hii lengo langu, maana haya masomo yashaanza kunichanganya.
Amira, nilikuwa na shida kuongea na wewe kidogo hapa.
Usijali, ongea kaka.
Unajua nimekaa hapa nilikuwa nafikiria vitu ambavyo labda kwa kuweza kukushauri mdogo wangu. Kila umri unapokuwa unapoenda na mambo yanakuwa yanabadilika.
Lazima ujijue jinsi ya kujiweka, jinsi ya kujipanga kimaisha, si ndio?
Ndio.
Kwa mdogo wangu mimi nilikuwa nakushauri jitahidi sana katika masomo yako. Jitahidi sana kwa sababu wewe hapo baadaye unahitaji kuwa na familia yako ambao utataka kushughulikia wewe mwenyewe. Mimi sasa hivi kaka huko tayari umri umeshaenda na jukumu langu sasa hivi ni wewe ambao nakushughulikia. Lakini wewe baadaye utataka kuwa na familia. Kwa hiyo zingatia sana mdogo wangu masomo. Usije ukafanya vitu ambavyo itakuwa so vizuri kwako. Sijui unanifahamu vizuri mdogo wangu.
Usijali kakaangu, mimi na wewe tuko pamoja.
Mimi nitashukuru sana na kama utaenda vile ninavyotaka mimi, basi mimi nitakupa zawadi ambayo mwenyewe utaweza kuisamea kabisa. Sijui unanifahamu vizuri.
Ndio kaka, usijali kakaangu, nitazidisha bidii ya kusoma, nitasoma vizuri na mwisho utakuja kufurahi.
Kwa hiyo ndio mimi nilikuwa nataka nikupe ushauri, jitahidi sana katika masomo yako.
Haya, naendelea.
Haya sawa.
Wewe. Oya. We. Wanamuita Bwana Utamu sukari ya warembo. Kumbe ilikuwa ndo mpango wenu. Kile ambacho kilikutokea juzi kurizika nacho. Kwa hiyo kaona bora mpange mje mkutane la leo dukani. Kwa nipe pesa ya viungo aje akuhonge tena na hiyo chukue.
Unajua bro, sijaelewa point yako iko wapi. Naona unazunguka zunguka tu. Ni heri bora ungeingia kwenye point.
Lazima nizunguke, si umeona mimi ni ujiti wa saa? Nasemaje? Ulikuwa umepanga na mwanamke wangu kwamba aje dukani aniombe mimi pesa ya viungo akupe wewe, si ndio? Maana huku nimetoka nakuja huku dukani nakutana na wewe. Kwa hiyo ilikuwa mpango wenu mje huku mkutane mmalizane tena. Ndio naona mimi boya.
Sasa hivi nimekuelewa. Sasa ungeniambia tu nilikuwa niko na mwanamke mwenzangu. Nimepanga nije dukani kuja kuonana naye. Wewe umeniona? Sasa nisikilize bro. Naona tu na kimdomo mdomo chako. Punguza kimdomo. Nilikuwa nishakuachia maisha yako, lakini bado unanitafuta kwa raundi ya pili. Oya. Chunga mdomo.
Rudia tena ile kauli yako. Umenitaji?
Naona hujanielewa. Acha nikujibu kwa mara ya pili. Kakae na mwanamke mwenzio. Mkayapange vizuri. Sitaki midomo mdomo. Umenisikia?
Ah, ushakuwa na mabawa sasa hivi eh? Unanitambia kwamba mimi nina kamdomo nafanana na yule mwanamke, maana kama ulivyokuwa ukipindua pindua ndio vile ambavyo unanifanisha na mimi, si ndio? Nasemaje? Mama yangu mzazi na ramba mtango. Nitakuja kukufanya kitu kibaya. Utanisahau maisha yako yote.
Kama mwanaume usingekuwa unaongea ongea sana. Unaongeanza sasa hivi. Sio unaporoja poroja tu. Sasa nisikilize. Raundi ya pili usije kunisimamisha hapa kama huna neno la kusema na mimi. Umenisikia?
Unanitishia? Unanitishia na kuuliza? Yaani wewe nitakuja nikuoneshe kitu kibaya. Nitakuonesha namna ubaya unavyofanywa. Mimi ndo Kizito. Ngojea nitakuonyesha mimi nimeaga. Hapa kwetu subiri raundi hii utakuja kuona. Yaani utaona, ngojea. Mimi sichukuli mwanamke hivi hivi.
Bwana mpotevu, inakuwaje mwaya?
Safi. Aya. Sasa kabega. Tulia kwanza.
Wewe unaogopa, alafu kinga yenyewe huna.
Sasa wewe kuwepo.
Alafu muombeke kwa sisi hatuna itikadi kama hizo hapa.
Elimu, okay. Ambie, ipi mwenyewe bana?
Mimi nilijua ushaacha upuzi, kumbe mpaka leo hii unaendelea na upuzi kama huo.
Yaani ukombe kitu kimoja. Bwana nimwache mamangu kuliko kuacha pombe.
Sawa, najua ndo maisha uliochagua.
Kwanza unatoka wapi?
Nataka kucheza.
Sawa, Daudi, nataka uniambie ukweli wako. Sitaki unifiche chochote. Tumefahamiana? Daudi, siku hizi umekuwa mkabaji eh?
Mimi mtoto mdogo nataka baje.
Sitaki kutaniwa na wewe, wala sitaki masara na wewe, mimi si mtani wako. Daudi, umeharibika. Matukio yaliokuwa sio saizi yako ndio unayoyafanya. Daudi mwanangu, tafadhali. Tena tafadhali. Unanifahamu vizuri? Humu ndani unakosa nini?
Hamna ninachokosa.
Uli ukashiba wewe?
Nakula.
Kitu gani kinachokufanya mpaka unakuwa hivyo? Unataka nifanye nibadilike eh?
Hapana.
Unataka kunijua upande wangu wa pili, si ndio?
Hapana. Mimi sikabi.
Sasa hao wanakuja wakasema hapa, ina maana wanakuzulia? Eh? Wanakuzulia na kuuliza? Hapa mtaani pana Daudi wangapi? Eh?
Mmoja.
Kila kukicha kesi hii, ikitoka hii inakuja ile, ikitoka ile inakuja hii, unafuatana na watu wahuni. Daudi, shida nini mwanangu?
Ambie. Sasa kwa tuache yote eh? Siku nyingi hajakutana. Mimi nataka
Jambo gani tena?
buku.
Nisikilize mshikaji wangu. Katika hii dunia hakuna kinachopatikana bure. Unahitaji fedha, mimi niko tayari kukupa mchongo.
Wewe sema mchongo gani?
Twenzetu, uko tayari?
Ah, kumbe sasa hivi.
Twenzetu.
Ah, twende.
Daudi, tafadhali tuheshimiane. Naomba uniheshimu kama mimi ni mama. Tumeelewana vizuri? Hizi kesi zikiendelea kuletwa humu ndani, hayo masikio yako, haya masikio yako basi atakuwa halali ya Mungu. Haya, ondoka. Ah, huu ulezi jamani huu. Ah, utanishinda.
Hivi kwani wewe mwanamke ulikuwa unaniona mimi punguani? Yaani fikra zangu vile ambavyo nilikuwa nafikiria ndani ya kichwa changu ndio vile vile ambavyo tumeenda kukuta. Umeniomba pesa ya viungo, unaenda kununua viungo, kumbe ulikuwa na mpango wa kukutana na bwana wako kule.
Ni mwanamke. Yaani wewe unanipenda kweli mimi? Sasa kama unanipenda mbona hujawahi kunisifia hata siku moja?
Unataka nikusifie vipi?
Unajua?
Mbona mimi nakusifia sana?
Unajua mwanamume atapopewa sifa, leo nimeleta mzigo mzuri. Hata wewe hapo umetamika vizuri. Na nimesahau tu hiyo point. Nilikuwa nasubiri nikimaliza kula hapa nikwambie.
Hata mimi nilisubiria nimalize kula nikusifie.
Maana yake nini?
Basi sawa.
Ila sawa, unajitahidi sana kwenye majukumu yako.
Kwani una shida gani? Mbona umekuwa hivi, ukitoka makelele, ukiingia makelele, hata sikuelewi.
Hivyo kama wewe ungelikuwa katika nafasi yangu, unadhani usingekuwa na makelele kama ambayo nafanya mimi? Unadhani usingekuwa na uchungu kama ambao najisikia mimi? Alafu kumbe la sikukosea hata kidogo asubuhi kukunyima pesa. Nilifanya jambo zuri zaidi kwa sababu tayari ulikuwa umeshapanga miadi ya kukutana na bwana wako, nikupe pesa ukanunue viungo ukamuonge, alafu uje ujidai kwamba pesa labda imepotea. Nikusikia. Hivi Tatiana, labda mimi unanichukuliaje? Labda unanichukuliaje? Kama unahisi labda nakuonea, labda kukujali kwangu ndo makosa ama upendo wangu ndo makosa, niambie, kuliko kunipa nafasi ya kuniumiza, nifanya nateseka kila wakati na majuto tu. Kwa nini Tatiana?
Wewe ulisema kuwa huna pesa wewe. Hii ilitokea wapi? Kama si masimbulio haya. Tena halafu unakuja unaniletea tena unanirembelea. Ha, nimechoka. Tena nimechoka.
Vipi kijana, naona simu nyingi.
Ni kweli nilikupigia simu na ulikuwa upokei, uko busy. Ni kutokana na ile issue ambayo imetokea juzi kati hapa.
Ah, okay, kwa hiyo simu ya kuniita hapa ni swala kurudi kazini.
Ndio boss.
Sasa nikuulize tu, kama unaamua kurudi kazini, je, matatizo yako alishamaliza huko nyumbani?
Ya, kwanza niseme nashukuru sana kwa kunipa fursa ya kwenda kutatua matatizo yangu. Ehe, na nilikuwa napiga simu kwa sababu nimeshamaliza. Nimeyatatua. Na kidogo yalipofikia sasa ni afadhali. Nimeona si haba sasa nirudi kazini niendelee kufanya kazi kwa sababu si vizuri pia kukaa nyumbani sana. Umeona hapo bosi. Na niseme kabisa kwamba samahani pia kwa ulivyonikuta naongea na simu, kwa sababu hata mimi sikupenda kuongea na simu. Ni matatizo tu ambayo yametokea ya kifamilia, basi nikajikuta na.
Ah, basi hakuna shida, kwa vile umeamua kurudi kazini mwenyewe, mimi ninachoomba tu matatizo kama yale yasije yakajirudia. Umeamua kurudi kazini, manake fanya kazi, si umenielewa vizuri?
Ndio.
Otherwise likitokea tatizo lolote nishirikishe mapema. Kuna shida, niambie tusaidiane vipi ili majukumu ya kazi yaende kama kawaida. Sijui umenielewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri na nakuahidi kwamba haitojitokea tena.
Ah, basi limepita hilo.
Niseme asante sana
Ah, basi hakuna shida inshallah, halina shida hilo.
kwa msaada. Okay, nikutakie siku njema.
Asante inshallah, asante.
Ehe. Sasa wewe sio umeniambia unataka pesa? Unahitaji hela?
Sasa mchongo le pale. Nenda kasababishe sasa.
Tulia, lazima hapa nijikoke. Sawa eh?
Faster.
Tulia, you know?
Sasa mimi nakusubiri hapa. Wewe nenda kasababishe faster, sawa?
Wewe ngoje naenda. Wewe tulia, sawa eh? Wewe mimi nimekuja kukaba. Sasa wewe na nimekwambia tulia. Wewe rudi. Wewe usinihangaishe bwana. Mimi nataka nikukabe. Wewe tulia bwana. Moja. Sasa hapo